Huu muonekano ni muonekano wa design gani? Yaani unaitwaje?
Ni kama aina fulani ya kaunda. Ni kama aina fulani ya kaunda. Ingekuwa ni umeniuliza vazi la kwanza na la pili sije angejibu, lakini hili ni mtu mwingine.
Tuongelee ambao tunaliona.
Ili ambayo niona ni aina kaunda, lakini ambayo ina mahadhi fulani kama ya Kiarabu kwa mbali ukiangalia kwenye vifungo na hii kofia. Yeah, so it's a bit oriental, yeah.
Sawa. Wewe umehost hii event ya Miss Tanzania 2020 na mimi nakufahamu wewe ni mtu wa mitindo si unajua mzee wa fashion. Sasa nitamani kujua kwa hii event, umesha host event nyingi, Miss Tanzania 2020, kwa wewe mtu wa mitindo na urembo, una picha gani ambayo uko nayo baada ya hili shindano kukamilika?
Fashion. Kwa kweli ni fursa kubwa sana. Mimi kama unavyosema nimetangaza matangazo mengi ya kitaifa na ya kimataifa ikiwemo Miss Tanzania. Ni mwaka wa tatu nimetangaza Miss Tanzania. Nishukuru sana timu yangu kubwa ambayo tumekuwa leo hapa, Kido, CJ mwenyewe, CJ wote, Josh pamoja na mwenzake, wapiga picha, everybody. Miss Tanzania ni production kubwa. Na hiyo ni kwa upande wangu tu mimi kama mtangazaji, na nimetangaza maonyesho mengi, matamasha mengi, lakini Miss Tanzania ni moja ya event zangu kubwa zaidi. Na siku hizi kama utafahamu kwamba kwa sababu tayari na event company ninafanya event zangu za fashion, kwa hiyo sitangaza sana events nyingi za fashion kasoro Miss Tanzania ambayo ni event ya kitaifa zaidi, na event nyingine za kibalozi na za kiserikali na kadhalika. Ni event ambayo kwa kweli mwaka huu naona kwamba kulikuwa na wasichana warembo sana, kama kawaida na hata zaidi, vipaji vingi, show ilikuwa planned vizuri. Najivunia sana kwa sehemu ya Miss Tanzania.
Kwa wewe kama mtaalamu wa mambo ya urembo, sanaa na nini, maandalizi yote katika ile hadhi ya ile hadhi sijui tuiteje sasa, ule upambaji na nini, kwako umeonaje?
Stage ilipendeza mno. Lighting, taa zilikuwa za kutosha, makeup ya soko ilikuwa imeng'aa, ulinzi kutoka SGA security ulikuwa tosha vile vile. Kwa hiyo ilikuwa ni usiku ambao kwa kweli ulikuwa ni usiku mzuri sana.
Leo kuna masuala ya urembo, kitu gani ambacho wewe kinakuvutia zaidi?
Kwenye masuala ya urembo na mitindo, napenda kwamba unaweza kutumia mitindo kama namna ya kujieleza.
Yeah.
Labda Josh anaweza kuelezea hii zaidi kwamba mitindo unaweza kusema mimi ni mtu wa namna fulani, si ndio Josh? Yeah?
Yes.
Yeah.
Jezea nyama kidogo Joshua.
Mitindo una uwezo wa kupitia mitindo una uwezo wa kutoa message. Yaani unajua zamani ilikuwa inachukuliwa kwamba mitindo ni uhuni, lakini sasa hivi mitindo inabeba message, mitindo inachukuliwa kama kazi. Vijana wengi wamejiajiri kupitia mitindo. Mimi nilikuwa ni mmoja, nimeacha kazi ambayo nilikuwa nalipwa hela nzuri tu kwenye kampuni kubwa, lakini nikaingia kwenye mitindo. Unaweza ukaipata hiyo picha. Kwa hiyo kwa sasa hivi mitindo ni as long as tayari kitu mtu anacho ndani yake, inaweza ukakifanya kama kazi na ina uwezo mtindo una uwezo wa kumpresent mtu kwamba ukimwangalia Deo the way alivyo, unaona kwamba unaweza ukamtafasiri kwamba ni mtu wa aina gani kupitia hii kazi yake ya mitindo. Na ndio kitu ambacho kina yeye, mimi, vyote vinatufanya, mitindo inatufanya tunaishi mjini, tunalea familia zetu na kila kitu kinaenda sawa.
Swala mwisho, ubunifu wa mavazi na namna mtu anaweza akawa na pia mfano Deo ulivyoapia. Ili vazi mbali na kuhost event hivi ni maalum kwa kuelekea nalo maeneo gani?
Ningeweza kwenda dinner, ningeweza kwenda kwenye sherehe, hata ningetoa kofia, ningeweza kwenda kwenye sherehe ambayo ni ya kitaifa ama ambayo ni rasmi kwa tafsiri hiyo. Ningeweza kwenda kwenye hata kutoa mahari mzee. Asante sana.